Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kushukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yetu na kwa baraka ambazo anatujalia katika maisha yetu ya kila siku. Imani yetu kwake Mwenyezi Mungu isije kapungua hata siku moja. Tuzidi kumtumainia Mungu kila wakati. Tunaenda kusali na kuomba na Zaburi ya 121. Inasema hivi: natazama huko juu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Hata kuacha uanguke, mlinzi wako hasinzii. Kweli mlinzi wa Israeli hasinzii wala halali. Mwenyezi Mungu ni mlinzi wako, yuko upande wako na wa kulia kukukinga. Mchana jua halitakuumiza, wala mwezi wakati wa usiku. Mwenyezi Mungu atakukinga na baya lolote, atayalinda salama maisha yako. Mwenyezi Mungu atakulinda katika shughuli zako zote, tangu sasa na hata milele. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Msaada wangu watoka wapi? Najua kwamba ninaposema msaada wangu watoka wapi, mimi na wewe kama wana Padre Pio tunajua msaada wetu watoka kwa Mungu. Kwenye maisha yetu ya kila siku kama Wakristo, kama wanadamu, hatujitoshelezi. Tuna mapungufu mengi. Tunahitaji mambo mengi yatekelezwe katika maisha yetu. Tunahitaji support nyingi katika maisha yetu. Kuna msaada, tunahitaji kushikwa mkono. Nani huyu atatupa msaada? Nani huyu atatushika mkono? Ndio tunasema msaada wetu unatoka wapi? Ukitaka msaada, msaada ziko, lakini jiulize, je, huo msaada ambao unapata unatoka wapi? Inafaa msaada wetu utoke kwa Mungu. Wengine wanapata msaada yao kwa waganga, kwa wachawi, kwa nguvu za giza, wapiga ramli. Wanategemea watu wako na magodfathers. Wanategemea akili zao za kibinadamu na mambo kama hayo. Lakini mimi na wewe inafaa tutambue na tuende pale ambapo msaada wetu unatokea, ni kwa Mwenyezi Mungu. Watu wengi walitegemea msaada kutoka kwa nguvu za giza, majini, mapepo, vitu kama hizo, kutoka kwa nguvu za Illuminati, na vikaja na gharama. Wamelipia gharama, wamelipia maisha, wamelipia afya, watu wamekufa, vitu vibaya vimetendeka katika familia zao kwa sababu waliitisha msaada ama walipokea msaada kutoka mahali ambapo sio. Waliitisha msaada mahali ambapo sio. Kwa hivyo mimi na wewe wana Padre Pio, nitakana tujue msaada wetu unatoka wapi.
Unaposikia umekwama katika maisha, unaposikia mambo haiendi mbele, unapojisikia uchungu, unaposikia hauwezi, msaada wako je, unatoka wapi? Msaada wako utoke kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Soma Biblia. Watu waliomtegemea, waliotegemea msaada kutoka kwa Mungu walishinda. Hata wale ambao walikuwa kwenye hali ngumu wakamtegemea Mungu, Mungu aliwaokoa. Waisraeli wakiwa Misri, msaada wao ulitoka wapi? Kwa Mungu. Walipokuwa kwenye safari wakakosa chakula, msaada wao ulitoka wapi? Kwa Mungu. Manabii walioteswa, waliofanyiwa vitu vibaya katika Biblia, walimtegemea nani? Mungu. Msaada wangu na wewe utoke kwa nani? Kwa Mungu. Hakuna yule ambaye alitegemea msaada wa Mungu akapoteza. Hakuna yule ambaye alitegemea Mungu, msaada wa Mungu akashindwa. Hapana. Tumtegemee Mungu. Msaada wetu utoke kwa nani? Kwa Mungu. Mungu ako na mpango mzuri na juu yako. Kwa sababu ako na mpango mzuri juu yako, hata msaada anaokupa ni wa kuimarisha maisha yako. Msaada anaokupa ni wa kufanya upambane na wale ambao wanakupiga vita. Msaada anaokupa ni wa kufanya upambane na watesi wako. Msaada anaokupa ni wa kufanya uimarike katika maisha, na hakupei ndio apate chochote kutoka kwako. Watu wengine wakitaka kukupa msaada wataangalia utawapea nini, watapata nini ndani yake. Lakini Kristu Mungu wetu ambaye msaada wetu kutoka kwake, anakupa msaada, anakusaidia katika mambo yako bure. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, natazama huko juu milimani, msaada wangu watoka wapi? Kule juu milimani kwa Mungu. Msaada wangu watoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Tumsifu Yesu Kristo. Mwandishi wa Zaburi amekuwa very clear kwamba msaada wake, msaada wangu unatoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia, sio mahali pengine, sio kwa mtu mwingine, ni kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia.
Je, wewe msaada wako unatoka wapi? Je, wakati unahitaji usaidizi wewe unaenda wapi? Tutazame juu mbinguni, huko ndiko msaada wetu unakotoka. Tukimtazama Mungu aliyeumba mbingu na dunia, tutakuwa washindi. Huyu ni Kristu, huyu ni Mungu. Hata kuacha uanguke. Tumsifu Yesu Kristo. Wanadamu watakuacha. Ukitegemea wanadamu, atakuacha utaanguka. Atakuacha utapiga chini mieleka, utaanguka kabisa. Atakuacha uanguke mwanadamu, lakini Mungu hatakuacha uanguke. Atahakikisha umesimama katika kazi yako, katika familia yako, katika maisha yako, katika kila jambo ambalo unafanya. Mungu atahakikisha umesimama. Tambua msaada wako unatoka wapi. Atahakikisha umefanya nini? Umesimama, usianguke. Yeye ni mlinzi wako, hasinzii. Huyu Mungu anakulinda kila wakati, hasinzii. Huyu Mungu ni mlinzi wako, hasinzii. Mtu anayesinzia katika kulinda, wezi wataingia, waibe, waharibu, lakini Mungu hasinzii. Wewe unayelinda unaweza sinzia, lakini Mungu afanye nini? Hasinzii. Namaanisha yeyote anayejaribu kuja kudhuru maisha yako, yeyote anayejaribu kuja kuingilia katika maisha yako, Mungu tayari ashamuona. Mungu tayari ashamuona, kwa sababu hasinzii, yuko macho, yuko macho. Kweli mlinzi wa Israeli hasinzii wala halali, yuko macho, yuko macho kukulinda wewe, yuko macho kuhakikisha kwamba uko salama. Ndio maana tunasema msaada wangu unatoka kwa Mungu. Unatoka wapi? Unatoka kwa Mungu. Mwenyezi Mungu ni mlinzi wako, yuko upande wako wa kulia kukukinga. Huu ni ulinzi mkubwa sana. Chochote kitakachotaka kuja kukushambulia kutokea upande wowote, huyu mlinzi, huyu Mungu ambaye ni mlinzi wako atakulinda. Tutaka kutoka mkono wako wa kulia. Ukisikia mtu mkono wa kulia ni mkono wa maendeleo, maendeleo yako, mipango zako, kila kitu hakitaguzwa, hakitaguzwa na muovu shetani, Hakitakuzwa na mtu yeyote. Mungu atakulinda. Mchana jua halitakuumiza, wala mwezi wakati wa usiku. Atakuwekea kivuli. Tumsifu Yesu Kristo. Atakuwekea kivuli ili jua lisikuumize. Ili jua lisikuumize. Atakuwekea kivuli. Kweli msaada wetu unatoka mahali pa uhakika. Mwenyezi Mungu atakukinga na baya lolote. Jamani, baya lolote halitakupata. Kuna mambo mengi mabaya ambayo inaachiliwa, inatembea angani, hewani, sijui wapi, kwenye ardhi. Haya mabaya hayatakupata hata kidogo. Kwa hivyo watu wanapoogopa mabaya, wewe uko huru, haushtuki, kwa sababu Mungu amekuhakikishia kwamba anaenda kulinda na mabaya yote. Mungu amekuhakikishia anaenda kulinda na mabaya yoyote. Mtumainie Mwenyezi Mungu, mtegemee Mwenyezi Mungu. Kuna mabaya ambayo watu wanaachilia, watu ambao hawatutakii mazuri wanaachilia mabaya, hata wanashangaa mbona unaendelea kuishi, kwa sababu wameachilia mabaya mengi na wanatarajia ya mabaya ya kushika wewe, wanatarajia ya mabaya ya kudhuru wewe, wanatarajia ya mabaya ya kufanyia kitu kibaya. Wanashangaa bado unaishi, wanashangaa bado unaongea, wanashangaa unatembea, wanashangaa unafika kazini, wanashangaa hata baada ya wao kukuchochea kwenye wakubwa wako, wakubwa hawajakuondoa kazini. Wanashangaa kwa nini? Tulitaka wamuondoe kazini, tulitaka wamuondoe kwenye huduma. Mabaya ambao wanakutumia kwa nguvu za giza, kiuchawi, ushirikina, wanaenda na jina lako kwenye waganga, kwenye wachawi, wanakuona kwenye kioo, wanakufanyia vitu vibaya, hazikupati hata kidogo. Baya halitakupata. Yaani tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Kuna watu wengi hawalali, wanang'ang'ana kurusha mabaya kwako, kwangu, kwetu. Lakini tunahakikishia siku ya leo kupitia kwenye Zaburi ya leo kwamba mabaya yote, baya lolote ambalo wanarusha kwetu halitatupata. Ndio maana hata wakati mwingine watu wanasema wewe ni mlogi. Kwa sababu gani? Wamekufanyia vitu vibaya, hazikushiki. Wamekuchochea, wamekuharibia, wamekupangia maovu, wamekuwekea masumu, wamekuwekea vitu chafu, wanashangaa bado unatembea. Wamekuweka katika mazingira magumu, wanashangaa bado unanawiri hata kwenye mazingira magumu.
Wanashangaa hata kwenye mazingira magumu, kule ambako walifikiria utateseka, bado unanawiri. Wanashangaa hata walipokupa kitu kidogo kulingana na wale ambao kulingana na kile ambacho wao walipata, walikugawia kadogo, wanashangaa hiki kidogo imekusaidia, kimeongezeka, na wao waliopata vingi wako tu. Wako tu. Tegemea Mungu, sali, sali na sali. Kwa sababu ni watu wengi ambao hawalali kwa sababu wanataka kuhakikisha kwamba haupati chochote, uko na maisha magumu, unateseka, unaumia. Nashukuru Mungu kwamba atatukinga na baya lolote, baya lolote. Atayalinda salama maisha yako, maisha yako na yangu, mimi, sisi, wewe, sisi wote. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu atakulinda katika shughuli zako zote tangu sasa na hata milele. Gai, hii ni baraka kubwa sana. Yaani shughuli zako zote Mwenyezi Mungu atakulinda. Atazilinda, shughuli zako zote zitakuwa za baraka. Shughuli zako zote zitakuwa za baraka. Mungu atafanya nini? Atakulinda. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, ukisikia tunapata ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni jambo la kutupa matumaini makubwa, ni jambo la kutufanya tujivunie, tufurahie, kwa sababu tunapata ulinzi kutoka kwa Mungu. Hakuna mtu wa kushinda Mungu. Sasa kama umepata ulinzi kutoka kwa Mungu, inamaanisha tumepata the highest. Tumepata ulinzi wa juu zaidi. Tumepata ulinzi wa juu zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Watu wengi nimewaambia wanatafuta ulinzi kwa vitu. Unapata watu wamefungia vitu kwa suruali, watu wamefungia vitu kwa mashati, wameweka kwa vipochi, kwa nyumba yao, boma lao, wamepanda vitu, hata wanafikiria wanaitisha ulinzi. Alafu hivi vitu vinawatesa, vinanyonga watoto, vinaleta magonjwa, vinafukuza fedha, mnakuwa na maumaskini mwingi, zinaharibu mashamba, inakosa kuwa na mazao. Mashamba inakosa kuwa na mazao. Inakuwa ni kuteseka, ni kuteseka kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulienda kutafuta ulinzi mahali ambapo sio, mahali ambapo hakuna ulinzi. Badala ya kuja kwa Mungu, ulienda kutafuta msaada wako mahali ambapo sio, mahali wrong. Wana Padre Pio, mimi ninawafundisha nyinyi, ni mumesoma Biblia, nyinyi ni Wakristo. Msaada wetu utoke kwa Mungu. Kumbuka siku ambazo ulikuwa unatembea kwa waganga, wanakukata kwa mgongo, wanakuambia sijui fanya nini, wanakuambia leta hii, fanya nini. Kumbuka hizo siku, mateso yalikuwa yamezidi, kwa sababu ni kama Mungu alikuwa amekuachilia, kwa sababu hutaki kuenda kwa msaada wake.
Umeenda kutafuta msaada kwingine, umeacha Mungu. Kwenye kazi zetu tuitishe Mungu. Kwenye watoto wetu tuitishe Mungu. Kwenye afya zetu tuitishe Mungu. Kwenye changamoto zetu tuitishe Mungu. Kwenye shughuli zetu zote za kila siku tuitishe Mungu. Tunapomwitisha Mungu atatenda. Tunapomwitisha Mungu atafungua njia. Tunapomwitisha Mungu atatufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tufungue macho. Siku hizi ulimwengu watu wamedanganywa, mara msaada wako unatoka wapi? Wengine wanategemea watu, wametegemea watu badala ya kumtegemea Mungu. Sisi tunataka tumtegemee Mungu na tunatambua kwamba hapo kwa Mungu ndio hapo msaada wetu unatoka. Kama ulikuwa umepotea, kama ulikuwa hujaangalia hapo kwa Mungu, ukatafuta msaada mahali pengine, siku ya leo, jioni ya leo, tunaposali, ambia Mungu nisamehe. Nilikosea na nikakimbilia mahali pengine kutafuta msaada na sikupata, hata sijapata na hakuna. Tutambue msaada wetu unatoka wapi. Unapotambua msaada wetu unatoka wapi, hapo ndio unaabudu, ndio huyo Mungu. Na mtu yeyote asije akakutoa mahali ambapo unapata msaada. Na mtu yeyote asije akakutoa mahali ambapo unapokea msaada. Shika sala, shiriki katika misa takatifu, shiriki katika kuabudu Ekaristi, shiriki katika sadaka zako, fanya mambo ya Mungu vizuri. Utaona jinsi Mungu atakavyokuongoza, atakavyokupigania. Kwa hivyo msaada wetu unatoka wapi? Msaada wetu unatoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Mungu ambaye Padre Pio, Mtakatifu Padre Pio alimhudumia, alimtumikia hapa ulimwenguni. Ndio huyo Mungu tunamwabudu mimi na wewe, sisi kama wana Padre Pio. Tumsifu Yesu Kristo. Tumetambua msaada wetu unatoka wapi? Tutazame hapo kama wana Padre Pio. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha mazuri ya Mwenyezi Mungu juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Naitisha na damu takatifu Yesu Kristo juu yetu. Mungu, tunakutegemea wewe. Kupitia Zaburi ya leo, tunasema msaada wetu unatoka kwako, Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Hatutazami mahali pengine, tunakutazama wewe. Tunatazama wewe Mungu. Vile tunatazama wewe Mungu, naomba ukatuimarishe, naomba ukatutetee na kutupigania katika maisha. Tunaomba msaada katika familia zetu, tunaomba msaada katika ndoa zetu, tunaomba msaada katika watoto wetu, tunaomba msaada katika kazi zetu, tunaomba msaada katika maisha yetu ya kiroho. Hatuwezi bila wewe. Tuinue msaada katika biashara zetu, katika maisha yetu ya kiuchumi. Nataka tukue na tuongezeke. Mungu, usikubali tuteseke. Mungu, usikubali tusumbuliwe. Mungu, usikubali tufanyiwe mambo mabaya.
Vile tunakutumainia na kutegemea wewe Mungu, simama na sisi. Na mahali popote tulikukosea Mungu na kutafuta msaada mahali pengine, tunaomba toba, tunaomba msamaha. Kutokana na somo letu leo, tumetambua na kujua msaada wetu unatoka kwako Mwenyezi Mungu. Ingilia kati katika maisha yetu na ukatutetee katika familia zetu na ukatutetee. Watoto wako tusikwame, tusifanyie chochote kibaya, tusisumbuliwe mahali popote, tusiteseke. Tuimarishe na tuimarishe kabisa. Ulinzi wako uonekane katika maisha yetu. Mungu, kila wakati tunapokuja kwako unatenda. Naomba ukatende na ukatende miujiza mikubwa katika maisha yetu ya kila siku. Tusisumbuliwe, tusiteswe. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Mungu, achilia msaada wako katika maisha ya kila mwana Padre Pio kulingana na mahitaji yake ya kimwili, ya kiroho, ya maendeleo, ya watoto wake na kila jambo. Achilia msaada wako ukatufikie. Endelea kutuinua tukue kimwili na kiroho. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Tuombee kwake Mwenyezi Mungu akatusamee kule ambako tulikosa kutambua kwamba msaada wetu inafaa kutoka kwake, na pia na akaachilia msaada wake katika mikononi mwetu. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi, miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu ikafanya kazi. Mama Bikira Maria, wewe ambaye ulimtegemea Mungu, wewe ambaye ulimbeba Kristo, tunaomba utuombee kwa Mungu ili maombi yetu yajibiwe, msaada ambao tunaotarajia na kutegemea kupokea kutoka kwa Mungu tuweze kupokea kweli. Damu takatifu Yesu Kristo na ikafanya kazi katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Napoenda kuwabariki, naomba hizo baraka ziwalinde na kuwakinga na mabaya yote ya shetani. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli msaada wetu unatoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Hatuangalii mahali pengine, tunamtazamia, tunatazama Mungu ili atupe msaada katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga. Asanteni sana, nawapenda, tuzidi kuombeana.